Tuko na Johari mbele yetu hapa, by the way from SA to Tanzania, na amerudi na tuzo mbili. Madam Johari, kwema?
Kwema kabisa.
Okay, sawa, hongera bwana. Tuzo mbili nasikia mnatamba nazo kweli kweli.
Asante, nashukuru sana. Yaani tuzo tunazo na tunatamba nazo.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka nifahamu hizi tuzo mbili, kuna mwingine hafahamu ni za namna gani ama kategori zipi ambazo umeweza kuwin hizi tuzo.
Cha kwanza sisi tumepata katika tuzo za TV series ambayo ni Yolanda. Na Yolanda hakuna ambaye haijui. Yolanda inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatano kuanzia saa 1 Maisha Magic Bongo DSTV. Na pia nimepata kama msanii bora kupitia TV series. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nashukuru sana na nawapongeza sana mashabiki zangu ambao wanaangalia Yolanda, nawapongeza sana wasanii wote walioshiriki Yolanda, nawapongeza sana wadau wote, nawapongeza crew nzima ya Yolanda series, napongeza sana ofisi yangu Empire Lokoma. Napenda pia kutoa shukrani nyingi sana nyingi sana nyingi kupita chochote kwenye kampuni yangu na pia kwa business partner mwenzangu CK, kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kufika hapa nilipofika.
Sawa, Mameni, kama unakumbuka ni mwezi mmoja kama sikosei, tulikuja hapa hapa tena airport kuchukua tuzo, zilikuwa ni za Nigeria, safari South Africa. Tuseme Mameni, mwaka huu ni mwaka wa Johari au tunaikaje?
Naweza nikasema kwamba yani naweza nikawachosha sana waandishi kwa sababu yani sio hapa tu, yani nyingi sana, yani sio mwezi tu, mtakuja hata wiki. Yani hapa tuzo ni nyingi na bado tunaendelea kupata tuzo nyingi sana. Kwa hiyo tutaendelea kukutana na tutaendelea kuja sana hapa.
Sawa sawa. Unahisi 2024 Johari umewazidi nini wenzako? Kwa sababu mara kadhaa tushakuja vigoma vigelegele hapa airport, Johari tuzo tuzo, na akienda harudi tu na moja, anarudi na mbili, maana ni wingi huo tayari. Wapi unawazidi?
Naweza nikasema kwamba 2024 ni mwaka wangu, na sio tu mwaka wangu, ni mwaka wa Empire Lokoma kwa sababu ni tuzo, tumepata tuzo nyingi, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya vikubwa zaidi. Na labda tu niweze kuambia mashabiki zetu kwamba 2025, yani hiyo ndo balaa. Yani kuna vitu vingi vinavyokuja zaidi. Kwa hiyo mashabiki, wadau na kila mtu kwamba akae tu standby kwa sababu ya 2025 tutakuwa tuna vitu vikubwa zaidi ya hivi vya mwaka huu.
Kwamba picha halijaanza.
Yani hapo ndio tutakuwa tunaanza vizuri.
Okay.
Lakini pia naweza nikasema kwamba mimi sio msemaji zaidi kwa sababu tuzo hii ni ya wasanii ambao walikuwepo na baadhi walikuwa ni category katika vipengele baadhi. Naweza nikasema kwamba kuna wengine wengi wanaweza wakaongea, wasanii wetu ambao wamechipukia, lakini pia waliweza kuingia nominees kwenye tuzo zetu. Veni ongea.
Okay, kabla tujamia kwa Veni, kwa kukazia kwako hapo hapo. Umeshinda na tamthilia yako mpya imeshinda. By the way, alikuwa inashindanishwa na tamthilia ambazo pengine zimeanza muda mrefu, zina miaka na nini. Ya kwako ina miezi kadhaa kama miezi 6. Pengine kuna watu wanaweza wakasema kitu gani ambacho kimefanya Yolanda ishinde? Maybe ni story, quality ni nini? As a producer, as a actress ambaye umeshoot kwa muda mrefu, unajua siri. Umewini wapi kuzishinda hizi tamthilia za muda mrefu?
Naweza nikasema kwamba Yolanda ni tamthilia ambayo inaongelea maisha ya kawaida. Yaani maisha ambayo watu wanaishi, maisha halisi. Yaani sisi katika Yolanda hatufoji, hatufeki, hatufanyi chochote ambacho kinakuwa hakipo. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo tunaishi yale maisha ambayo watu wanaishi. Na katika kuvaa husika, natumai kila msanii amevaa husika wake ambao unatakiwa. Sijui nikwambieje, lakini naweza nikakwambia kwamba Yolanda ni the best. Na ukitaka kujua zaidi, we angalia tu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano, utajua nini kinaendelea, kwa sababu kila siku kuna kitu kipya kinakuja. Na hapo tu hatujaishia hapo. Kuna vingi vipya zaidi vinakuja mbele.
Umesema kuna kufoji, pengine Mameni umeelewa neno kufoji, kwa sababu neno kufoji kwamba kuna vitu ambavyo watu wanafoji nini.
Watu wana fake sana.
Yeah, maybe wana fake sana.
Quality ile ambayo Johari ameitengeneza.
Maybe. Tuambie neno kufoji limebeba nini kwako wewe kwenye Yolanda?
Yaani katika kufoji naweza nikasema kwamba unajua ukimpanga msanii ambaye haendani na ile sehemu, unakuwa kama unafoji ile sehemu. Lakini ukipanga msanii ambaye anaendana na ile sehemu, inaweza ikawa kitu kizuri zaidi na mtu akafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, lakini napenda tu kuambia kwamba kwa mashabiki ambao wanataka kuamini kwamba kwa nini Yolanda imepata tuzo, basi waendelee kuangalia Maisha Magic Bongo, wanaweza wakatuona vizuri.
Sorry, kwa hiyo ina maana ukibadilisha character wakati mwingine unaharibu radha tamthilia ukiwa na mahama. Leo huyu, kesho huyu, leo Mameni, kesho Victor.
Inategemea, kwa sababu msanii ni kilaka, anatakiwa acheze kila sehemu. Kwa hiyo kama hapa umecheza hivi, kesho utacheza vile, kesho utacheza vile, inawezekana, lakini unatakiwa tu uitendee haki nafasi ambayo unapewa.
Okay.
Lakini kingine hapo hapo tumalizie kabisa la mwisho. Kitu ambacho nimekigundua kwenye Yolanda, haujaangalia tu kwamba mtu labda ana fame, labda kajulikana ametoka na kiki fulani hivi unamuingiza, lakini nikiangalia kwenye tamthilia zingine naziona hizo sana, mtu akitrend kitu fulani basi naye akaweka kwenye series. Pengine kwa kuzungumza na waandaji wenzako wa tamthilia Tanzania, ni kipi wakizingatia hasa ili kuweza kubeba tuzo na zenyewe kama hizi pia?
Cha kwanza ni kwamba tuangalieni vipaji. Tusiangalie tu mtu kwa sababu amejulikana mjini amefanya kitu fulani, lakini tuangalie vipaji ambavyo kuna watu wana vipaji hawajajulikana lakini wana vipaji. Kwa hiyo tukaeni chini tuibueni vipaji vya wasanii ambao wapo. Yaani tuwepo kwa ajili ya kuibua vipaji ili tuweze kukuza sana industry yetu ya filamu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwenye Yolanda nimechezesha wasanii wengi ni wageni lakini wamefanya vizuri, na wasanii wengi ambao hawajajulikana sana lakini wamefanya vizuri. Kwa hiyo napenda tu kuwashauri wenzangu kwamba hebu tuwezeni kuchezesha watu ambao wanachipukia, ambao wana ile mwanga wa kuweza kufanya kitu. Ya, hicho tu.
Basi tuje kwa hao ambao wameaminiwa na Madam Johari kuhakikisha mpaka wanapeperusha bendera mpaka tuzo inapatikana.
Sana.
Tuje kwako bidada, hongereni sana.
Asante.
Kweli eh?
Hii ni kubwa sana.
Okay. Unahisi kwa kazi gani ambayo unazidi kuifanya huku mpaka mna deserve kupata hii tuzo mkiwa kama new generation katika mambo ya filamu?
Kazi zinaonekana lakini pia vipaji vinaonekana kama ambavyo mama ametoka kusema kwamba Empire Lokoma hawaangalii umefanya nini, umetrend na nini. It doesn't matter kwamba unajulikana, it doesn't matter una trend huko mitandaoni, as long as una kipaji. Kama mimi hamjawahi kuniona nikiwa nimetrend au sijui na scandal, lakini mnaniona kwenye Yolanda series. So kipaji chako ndo kinachoweza kukubeba na sio unafanya nini huko mtandaoni, umetrend, umefanya nani na nani. That's
Mnajisikiaje pia kuwa na mtu kama Johari ambaye anajaza kabati kwa matuzo kila kukicha?
Tunajisikia vizuri, ni kiongozi mzuri lakini pia ni mfano mzuri wa kuigwa kwetu sisi, kwa sababu tukiachana na kwamba yeye amepata tuzo lakini pia ametupa nafasi na sisi wengine kuwa hata kwenye nomination. Unajua kuingia kwenye nominees ni kujulikana, yani umetambulika. Hauwezi kuingia kwenye nominees kama hauna vigezo vya kuingia kwenye nominees. Kwa hiyo waliona kwamba huyu ana kigezo cha kuingia kwenye nominees. Hata mimi pia nilikuwa kwenye kipengele cha Best Upcoming Actress, so sijashinda, lakini ushindi ambao amepata mama na ambao imepatikana kwenye Yolanda na hata kuingia kwenye nominees ni ushindi pia kwangu. Thank you.
Pengine
Pengine unaweza kuwa na neno lolote la kuambia wale ambao wanaamini ili umaintain vizuri katika status ya uigizaji lazima ufanye kiki. Una lolote la kuambia? Kwa sababu tunaona wanawake wengi wanafanya kiki ili mradi kumaintain status zao, lakini wewe una win, watu wanakupenda, veni cha fujo, mara umemshengesha Moses kidogo achangamke. Una chochote cha kuambia?
Mimi cha kuambia ni kujiamini kwenye vipaji vyao na sio tabia zao. Yaani usiendekeze tabia ikufanya utambulike, ila endekeza kipaji ili kufanya utambulike.
Okay.
Brother yupo na suti hapo, alijua kabisa ni mapokezi leo ni ya suti. Tuzo bwana, sema neno ndugu yetu.
Kwanza kabisa mimi nishukuru tu ya kwamba ni kitu kikubwa sana anachokifanya madam. Ya anajua anatupa nafasi sisi wasanii chipukizi, ya anatupa nafasi kweli, tunaonyesha vipaji vyetu. Ya kwanza tumshukuru sana kwa sababu ni maproducer wachache sana wanaoweza kufanya kitu kama hiki. Ya mimi tu nifanye shukrani ya kikweli, tuzo hapa zitazidi kuja.
Amen.
Ya na kwa kweli huko mimi tu niwaambie kwamba karibuni Lokoma, wasanii wachanga. Ya kikweli tuliopo kwa sasa tunaona kwa kweli kwamba madam hana mchezo na ameamua na anafanya, na kwa kweli vitu vizuri vinakuja. Yeah.
Cha kuongezea tu ni kwamba sisi Empire Lokoma hatuna longolongo, hatupoi, hatuboi.
Na wala hatuboi.
Yaani kikubwa ni kwamba tunafanya kila kitu kiwe vizuri zaidi. Na katika kuinua vipaji tunachofanikisha ni kwamba hatuwezi kila mtu akatoka kwa mkupuo, lakini anatoka mmoja mmoja, anatoka wawili wawili ili watoke. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado tunakaribisha vipaji zaidi na bado tunachukua vipaji zaidi, lakini Empire Lokoma inaweza nikasema kwamba hii ni nyumba ya burudani na ina vitu vingi. Yaani hapa tu kutokana na hizi tuzo tulizopata, naweza nikasema kwamba jamani, fundi hapa nilishampigia simu aongeze kabati.
Na ndo msanii pekee ambaye mwaka huu amechukua tuzo nyingi za nje.
Sahihi.
Hakuna mwingine Tanzania. Kwa general hakuna msanii ambaye amechukua tuzo nchi mbili tofauti mwaka huu. So kongera Nigeria, South Africa. So hakuna cha nani, hakuna cha nani, ni Johari this time.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba namshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru sana crew yangu nzima ya Empire Lokoma kwa sababu bila wao ofisini kwangu na wenyewe mimi siwezi kusema nitafika hapa mimi mwenyewe. Hamna maisha ambayo yanaenda peke yangu. Nashukuru sana wasanii wangu wa Lokoma Group. Napenda kushukuru watu wote ambao wanasupport Empire Lokoma. Napenda pia kumshukuru pia bosi wangu mkubwa kabisa CK, siwezi kumwacha kumshukuru, lakini naweza nikapenda tena kumshukuru bosi wangu mwingine, huyu anaitwa Money Fly. Ila tu kikubwa napenda kuwashukuru watu wote ambao wanatuunga mkono mpaka hapa tulipofikia. Tuendelee kuungana mkono jamani, ili gurudumu ni zito, lakini tunatakiwa wote tulipeleke pamoja. Asanteni sana na washukuru sana pia waandishi wa habari, kwa sababu bila nyinyi hata mimi siwezi kufika hapa, hata Empire Lokoma haiwezi kufika pale.
Mimi naomba tukumalizie.
Kwa hiyo pia na nyinyi pia nawashukuru sana.
So, sorry, Mamenda alinong'oneza hapa, alisema Johari anakula nini, mbona hazeeki? Mazoezi ni mengi, maana tumonage akiwa gym lakini.
Naomba niseme kwamba sijajua ni kwa nini, lakini mimi mwenyewe najiona nimezeeka kwa sababu nimekua. Kwa hiyo huwezi kunilinganisha labda na kina Veni, huwezi kunilinganisha na watu ambao ni wengine. Kikubwa tu kuna siku naweza nikaongea siri ya mafanikio, ila sio leo.
Kumbe ipo yani.
Ipo ila hataki kusema.
Yani.
Wasio watakuwa wengi sasa, wakisema watakuwa wengi wazeeki.
Na kweli Madam Johari nilimnong'oneza kweli madam.
Sina ulikuwa na swali.
Alikuwa swali kuhusiana na tuzo. Tumeona tuzo zetu za nyumbani hapa Tanzania mara nyingi zimekuwa zikipigiwa sana chapuo, yani malalamiko yamekuwa mengi sana. Wewe umeshaenda international, umechukua tuzo kadhaa. Tunataka tufahamu utofauti uko wapi na tuzo za nyumbani, na kama huko ni bora, hapa home kitu gani waboreshe?
Cha kwanza nyumbani katika tuzo zetu, kwanza tusiangaliane usoni. Hilo mimi naongea kila siku. Tusiangaliane usoni, tutoe tuzo kutokana na mtu kitu anachokifanya. Mimi kiukweli naweza nikamwambia kwamba nimekuwa surprise kwa sababu unaona kabisa kwamba watu wameandaa tuzo na watu mbalimbali, nchi mbalimbali. Lakini inapokuja kutajwa tuzo yako, wewe mwenyewe unajisikia moyo wako unakuwa unasema ni mimi au sio mimi, hiyo amekosea. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba yani tukiweza kugawa tuzo kutokana na kwamba hatuangaliani huyu ni nani, huyu amenifanya nini, tutoe tuzo kutokana na kipaji cha mtu kwa uwezo wa mtu, na tutoe tuzo kwa mtu anapostahili, inaweza ikawa nzuri zaidi. Kiukweli tuzo za nyumbani zinatakiwa sana ziboreshwe sana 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 sana. Tuzo za nyumbani zina mambo mengi, kifupi tu ndio hiki.
Sawa sawa. Basi bwana, kwa ushindi huu Madam Johari tukuache ukapumzike. Una dedicate na wimbo gani yani kwa ushindi? Yani ndo unaendana nao.
Mimi jamani, mbona nikichagua nyimbo du, mimi tu nikachagua Yolanda. Mimi
Kumbe ana kipaji cha kuimba, usijali kwa nini ya kuimba?
Basi Madam Johari, shukrani sana, hongera sana.
Asanteni, nashukuru sana.